Pumu haina umri maalum. Kwa hakika watu wengi ambao wakija hospitali wa umri wa baadaye, kwa mfano ya umri wa utu uzima, wakiambiwa uko na pumu, watu wengi huwa wanakataa, wanasema huu ni ugonjwa wa watoto. Kwa hivyo unanasibishwa sana na watoto na umri wa chini kulingana na kuliko umri mkubwa. Lakini ugonjwa wa asthma haunasibishwi na umri wa watoto peke yake. Ni ugonjwa ambao unaweza shika mtu katika umri wowote. Na katika takwimu ambazo zimefanywa ni kwamba ugonjwa wa pumu unaathiri nusu bin nusu watoto na watu wazima. Na wale wengi ambao kuna ugonjwa wa pumu, si wengi, inaweza kuanza utotoni alafu ufike mpaka utu uzimani.
Naam.
Kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna tiba, hauna mwisho wake. Ni ugonjwa ambao ni kama magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari. Ukishikwa nayo sasa utaenda nayo mpaka mwisho. Hakuna dawa utapewa, siku ya pili uamke ukute ugonjwa umemalizika.
Imemalizika.
So wakati ukianza ni utaenda nao. Ukianza nao utotoni utafululiza nao mpaka utu uzimani, au pia unaweza kuanza utu uzimani.
Naam.
Na katika kujua, katika kudecide au kuamua utu uzima unaanza wapi na ujana unaanza wapi, ikikuja upande wa pumu ni umri wa miaka 40. So mtu yoyote ambao amepata pumu chini ya miaka 40 anahesabiwa kama pumu yake imekuja mapema, na yule ambaye amepata pumu baada ya miaka 40 anahesabiwa kama pumu yake imekuja utu uzimani au baadaye.